Anaitwa Kusah, ngoma yake inaitwa Mungu Tu, ilitoka miezi 6 ambayo imepita, lakini video yake imetoka tarehe 21, yani ile juzi, siku yake inaitwaje?
Mtondogo.
Eh?
Nataka kusema mtondogo. Mtondogo ni nini?
Sasa unaniuliza mimi na wewe ndio umesema?
Jose, mtondogo ni nini?
Ndio ngoma ambapo ameachia video, anaitwa Kusah. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Bana, mambo vipi mzee?
Poa poa bro,
Bana, ni mimi ndugu yako Gami D.
niambie my brother.
Fresh. Kabla ya yote nikupe hongera kwa hii video ya Mungu Tu mzee wangu.
Bwana, asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu ambacho nilikuwa natamani kifike kimewafikia watu na wamepokea kwa uzuri kabisa, kwa hiyo I'm happy.
Imepita miezi 6 toka ngoma imetoka na ulikuja ukaachia ngoma inaitwa Sasa, ukaachia bonus, ile ngoma ilikuwa inaitwa Kifo.
Nikashia this love.
Yes, ukaachia This Love, lakini na hizo zilitoka na video, ila Mungu Tu ukaiweka pending kidogo. Nini ambacho kimekwamisha au kilichelewesha video ya Mungu Tu?
Mungu tu bwana, ilikuwa ni ngoma kubwa sana na niliplan sana kushoot video kubwa kama ambavyo nimeshoot video sasa hivi, lakini unapanga kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Mara ya kwanza nilipanga kushoot na kakaangu Creator Pro, tukaanza kila kitu vizuri, lakini kuna mambo yaliingiliana kibinadamu, tukamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu tumeshoot mara mbili, which is ndio imeiba huo muda sana. Lakini pia baada ya kuiacha nikaona mbona hii ngoma ni kubwa na inahitaji video. Kwa hiyo nikasema kwa hali na mali kivyovyote vile nitaitolea video, ndio nikatoa video kama watu wanavyoiona. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kuchelewa haijawa shida sana, imesaidia pia kusogeza project mbele na kuendelea kuonekana ni bora pia.
Kwa Creator Pro, nini ambacho kimekwamisha?
Alikuwa na baadhi ya ratiba, alafu kuna vitu viliingiliana vya yani ni vya kibinadamu kabisa. Kuna maradhi, kuna nini, lakini tulipange kushoot video kubwa sana, ilikuwa ina budget karibuni almost milioni 12.
Hiyo ya kwanza.
Yeah, tulipanga kushoot video kubwa sana, so mambo yaliingiliana. By the way, Creator ni kaka yangu, mimi na yeye ni we are family, so tuliteta vizuri tukayamaliza vizuri kabisa. Hii baada hapo nikaona si haba, inabidi video nini nipate video, na baada hapo na check nani Creator pia alikuwa yuko alienda Dubai I think so. Kwa hiyo nikamcheki bwana Majagi, nikaandika story yangu ile pale, nikampa, tukadirect vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa kitu,
Kumbe story umeandika mwenyewe.
kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho inavyoishi.
Idea ya kwanza na Creator ilikuwa ndio hii ambayo tunaiona au ulipindua meza ukaamua kutafuta kitu kipya?
Hapana, nilipindua meza. Hii ilikuwa idea moja noma, sema very expensive, ilikuwa very expensive, inabidi tutengeneze mvua humo, inabidi tuwe na vitu vingi, yani ilikuwa ni vitu kibao, so nikaona ni change kidogo kwa ajili ya kushutia haraka na niwape watu project yao, kwa sababu mwaka nataka niuanze sasa. Kwa hiyo ikabidi nifanye chap chap kuandika story nyingine ambayo itaenda kutokana na muda ambao upo, nikafanya story ile, kamkabidhi director, tumeshuti, ratiba nyingine ziendelee.
Wasanii wengi sana wamekuwa wanalalamika kuhusiana na kupata location serikalini, kwa maana ya magereza huko, vituo vya polisi labda, na kwenye video yako nimeona umeenda mahakamani, umeenda jela na vitu kama hizo. Ile ni jela ya kutengeneza ama ni serikali wamekupatia jela gani uitumie?
Okay, ile bwana, kwa ajili ya kwanza video imekuwa kubwa na ni very expensive kwa sababu tumeshoot siku 3. Yale maeneo tunayoona yako mbali mbali. Kwa hiyo tumeshoot siku 3 na hatutaka kurush pia. Ile jela, ile ni jela ya kutengeneza ile. Ile mahakama pia ilikuwa bunge la zamani sana la Tanzania, I think so, kwa maelezo tuliopewa na historia. Kwa hiyo ni sehemu moja panaheshimika sana sana sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Tanzania bwana, nielewa. Kwa hiyo tulielekeza na tukaelewesha na tukapatiwa tukashuti.
Na nakumbuka This Love ndo ngoma ambayo ilifunga mwaka 2023 na umeanza mwaka na ngoma ya kitambo ambayo imetoka miezi 6 iliyopita. Mwaka 2024 lini unaanza rasmi?
Bwana, mimi mwaka nitaka nianze Jumatatu, lakini management yangu imesogeza tarehe mbele, na naomba watu wangu wanichukulie hivyo tu, kwa sababu Kusah kuja ni Kusah mwingine, kuanzia muonekano, kuanzia aina ya ngoma. Nimeamua kufanya ngoma international kidogo sana, sio kidogo, I mean international sana, so tuvumiliane.
Maana yajayo yanafurahisha. Very soon utamuona Kusah na ni Kusah mwingine kabisa. Kuanzia tone ya kuimba kila kitu ni Kusah fulani ambaye tunajaribu kumleta sokoni international, tuone pia mabadiliko yatakuwaje. Kwa hiyo 2024 naingia nayo, lakini kwa ukubwa sana inshallah. Ndio maana nikasema nimalizie hizi viporo vyangu ili tuanze mwaka tukiwa tuko fresh kabisa.
Ina maana hujajua siku rasmi ya kuanza mwaka huu.
Basi sijajua siku rasmi kabisa, official kabisa, niko tu exclusive official itakuwa tarehe 12 mwezi huu unaokuja, ndio official track yangu, japokuwa hapa katikati sasa hapa kuna mvutano mkubwa sana kwenye management kwamba kuna ngoma bwana iachiwe siku 14 ni nyingi sana, kwa sababu mwaka sisi tumepanga kuachia nyimbo 11.
Nyingi sana mzee wangu.
Ni nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia muda unavyozidi kwenda, ukishakuwa mwezi wa pili tena maana yake ni kila mwezi inabidi iwe track moja. Kwa hiyo mabishano ni makubwa, tunaendelea kushindana kwa hoja na management hapa, kwa atakayekuwa sawa ndiye atakayekula matunda. Kwa hiyo tunaangalia tu, lakini kuna goma moja limeandaliwa muda wote zakalipuka muda wote. Lakini official track ni tarehe 12 mwezi wa pili.
Wanaokusimamia ni hao Winning Music. Ni record label, ni studio ama ni kampuni?
Bwana, Winning Music ni kampuni ya music. Lazima ni record label. Winning Music kwanza mimi mwenyewe ndio CEO.
Yes.
Nilifanikiwa kupata kidogo kwenye wish yangu, nikaona bora tufungue kampuni yetu. Sio kwenye kampuni yetu tuna kila kitu, studios, tuna photographers, tuna videographers, tuna managers, tuna securities, kwa hiyo tumekamilika kila kitu. Kwa hiyo Winning Music imeshaanza kufanya kazi na imeanza na Kusah. Kwa sasa hivi hatujaanza kusajili msanii yoyote kwa sababu ya kipato na uwezo, tusidanganye watu, umchukue mtu aishie pale kwa sababu ya tamaa. So Winning Music ipo inamsimamia Kusah. Sasa atakapofika pale itakuwa ni chachu ya wengine pia kushikwa na kufika huko, lakini tunasaidia wengi kama unavyoona. Sisi ni watu ambao ukija na ngoma nzuri, ni msanii mdogo, basi utapata collab free. Ukija hivi na hivi na hivi, basi tutakusaidia kitu fulani, yani hivyo.
Hongera sana mzee wangu.
Bana, asante sana my brother.
Bana, issue yangu mimi kubwa ilikuwa ni kuhusiana na video. Kama una jambo la kumalizana na ndugu zako ambao wanakusikiliza muda huu wa ICFM itakuwa poa pia.
Bana, mimi niseme tu kwamba watu wangu wa Njombe, Iringa, Mbeya mwini nimefika, nimekaa sana mwezi wa 12, so Iringa, Njombe mnanidai sana. Nitakuja very soon na tour yangu ya mtaa kwa mtaa, inshallah inaweza kaanza mwezi ujao. Nitatembea mikoa yote. Ya, kwa hiyo nitafika huko na niwaambie tu kwamba ndugu zangu, mimi nawaheshimu sana, nyinyi ndio mabosi zangu, nyinyi ndio mmefanya napata hii riziki, nyinyi ndio mnafanya watoto wanasoma. Kwa hiyo bila nyinyi hakuna mimi. Mimi nawapenda sana na muendelee kunisupport kwa sababu nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Bana, shukran sana na pamoja sana mzee wangu.
Bwana, pamoja sana my brother.
Oh yeah, anaitwa Kusah, video yake iko YouTube, unaweza kwenda kuitazama pia. Video fulani nzuri, na mara baada ya kuitazama video ndio kitu ambacho kimefanya mimi nimtafute leo, nimsogeze kwenye Zero Planet ya ICFM.
Oh yes.
Inakaa poa kinoma noma.
Nimeicheki pia.
Walete. Walete.